Pamoja na kwamba akaunti ya Instagram ya Zari The Bosslady inaonekana imerudi kama zamani, bado kuna kitu kinaendelea. Haka sasa ameanza kumtishia kufanyia kitu kibaya, na kibaya chenyewe ni kupost video ama picha ambazo amewahi kupiga za porn, za ngono. Sasa sijui kama zipo, lakini hiki ndicho ambacho kimeandikwa katika bio yake, ambacho kinaonekana kwamba kimeandikwa na huyu haka. Na ukiangalia inabadilika mara kwa mara. Muda mfupi uliopita ilikuwa imeandikwa you are hacked. Sasa hivi imeandikwa tena Zari, lakini Z ikiwa na herufi ndogo. Kwa hiyo ni anakuwa anabadilisha badilisha, lakini sasa hivi bado maneno ambayo ameandika you have refused our request, so we are going to post every porn. Alafu akaandika herufi za ajabu ajabu hapa, na kisha akasema $4,000 and get back your account. Kwa hiyo wanachotaka awalipe ama amlipe kiasi cha dola 4,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 9 za Tanzania, ili aweze kuipata akaunti yake rasmi, amini aweze kurudishiwa. Sasa kwa kutambua kwamba haka huyu anaendelea kumchezea, Zari ameposti picha hii na kuandika, when you are busy helping fellow mothers and a hacker plays with your account, hashtag keep strong. Kwamba pale ambapo unakuwa uko busy kusaidia mama wenzako, halafu kuna haka ambaye anachezea akaunti yako. Kwa hiyo bado akaunti hii haijarejeshwa, na kama ambavyo umeona wanahitaji, hii ni pesa ambayo ni ransom, sio? Wow, nime refresh sasa hivi yale maneno yameondoka. Kwa hiyo inaonekana ni kwamba huyu jamaa anaendelea kuchezea hii account na sijui kipi kinachoendelea. So nadhani updates zitazidi kuja zaidi ili kuweza kujua kama haka bado anayo ama tayari Zari amekwisha ikomboa, kwa sababu wakati na rekodi mabadiliko kibao yamekwisha tokea hapa katika bio. Yale maneno ambayo nimekusomea hayapo tena. Nimerefresh muda sio mfupi na sasa hivi kuna neno tu ile Zari pamoja na website yake. So bado ina confuse. Tarejea pale ambapo tutapata uhakika rasmi wa kile kilichofikiwa.